Kifo cha 2pac, siri nzito yafichuka, muuaji akamatwa, P Diddy ahusika. Huwezi kuamini stori hii inasikitisha sana. Hatimaye baada ya miaka 25 muuaji wa 2pac akamatwa. Kuna siri kubwa sana nyuma ya mambo yote haya ambayo yameendelea kutokea, ndio maana nikaona niweze kukuletea kila kitu ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kwenye kesi hii. Ishu ya 2pac ilipotokea, kila mtu alikuwa ni mtuhumiwa. P Diddy alishukiwa kwa sababu inasemekana alitangaza dau la kumuua 2pac. Lakini Biggie pia alishukiwa kutokana na bifu aliyokuwa nayo, ile bifu ya kimziki. Lakini pia katika kipindi hiki 2pac alikuwa na bifu na bosi wake anayefahamika kama Suge Knight, kwa sababu 2pac baada ya kuona kama ananyonywa katika lebo hiyo alikuwa anataka kutoka kwenye lebo hiyo ya Death Row, lakini katika kipindi hiki ambacho alikuwa anapambana kwa ajili ya kutoka ndicho kipindi ambacho alifariki dunia. Lakini pia polisi walihusishwa na kifo cha 2pac kutokana na 2pac kuhusishwa na siasa za Marekani katika kipindi hicho. Lakini pia kipindi hicho iliaminika kwamba polisi walikuwa wanafanya kazi na magenge haya ya kiuni, kwa hiyo na wao pia walikuwa wanapokea mshahara kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo ikaonekana kwa namna moja au nyingine kuna story nyuma ya pazia ambayo ilikuwa inawahusu polisi pamoja na vitu vingine. Lakini pia kutokana na story ambazo zilivuma kwamba alipotoa albamu ya Killuminati, ikiwa na maana kwamba alikuwa na wadisi Illuminati na vitu vingine, kwa hiyo inamaanisha kwamba na wao pia waliaminika kwamba huenda na wao kuna mkono wao wa kumdondosha 2pac. Lakini pia kutokana na changamoto alizokuwa anapitia kipindi hicho, inasemekana kwamba huenda hakufariki ila aliamua kufeki kifo chake na kufanya nyimbo ambazo zilikuwa zinatabiri kifo chake, kitendo kilichopelekea aweze kuuza sana albamu ambayo ilifuatia baada ya kufariki. Kwa hiyo baadhi ya watu waliamini kwamba kama angekuwa hai asingeweza kuuza albamu hiyo kwa kiasi kikubwa kiasi hicho, ikimaanisha kwamba alifanya mazingira watu wakaamini kwamba yeye ana nguvu kama vile za Yesu. Kwa hiyo alitabiri kifo chake na akafa, na akaweza kutoa ahadi kwenye nyimbo zake kwamba kuna siku atarudi. Kwa hiyo kitendo hicho kikazua gumzo sana. Ikasemekana kwamba alienda kujificha huko Cuba, na kuna baadhi ya picha zimekuwa zikisambaa kuhusiana na 2pac, huku wengine wakisema kwamba picha hizo ni feki, huku wengine wakisema kwamba duniani kuna watu wawili wawili, na kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakiposti picha zao ambazo wakionekana wamefanana na 2pac. Kwa hivi sasa kumekuwa na story kuhusiana na kukamatwa kwa muuaji wa 2pac ambaye anafahamika kama Keefe D. Huyu ni nani na ni nini ambacho kinaendelea hivi sasa, na ni kwa nini maisha ya P Diddy yako mashakani kwa hivi sasa? Fuatilia video hii mpaka mwisho, utaweza kujua ni nini ambacho kinaendelea. Hatimaye Keefe D baada ya miaka 25 ameamua kusema ukweli hadharani, ukweli uliopelekea kukamatwa na kufunguliwa mashtaka. Keefe D maarufu kama Duane David alikuwa ni mwanachama wa kundi la South Side Crips au tunaweza kusema Crips Gang, kundi ambalo lilikuwa linahusishwa na kuuza madawa ya kulevya pamoja na matukio ya kihalifu. Katika kipindi hiki Keefe D alikuwa ni mtu maarufu sana, lakini pia alikuwa ni mtu hatari sana, lakini pia alikuwa anafahamika kama mtu mwenye hela nyingi ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye biashara yake ya madawa ya kulevya. Miaka ya 1980 alifanikiwa kukutana na gangster mwingine maarufu ambaye naye pia alikuwa ni mtu wa matukio kama yeye, ambao walikutana katika biashara zao za madawa ya kulevya, ambaye anafahamika kama Eric Martin, ambaye alikuwa anatumia jina la AKA kama Von Zip. Huyu gangster alikuwa anatokea East Coast na watu wake wa karibu walikuwa wanamuita Zip. Kwa hiyo huyu ni maarufu kama Zip. Lakini pia ukumbuke kwamba East Coast ndio ilikuwa makazi ya P Diddy pamoja na B.I.G, lakini pia pamoja na lebo hiyo ya Bad Boys Record. Kwa hiyo Zip alimtambulisha Keefe D kwa P Diddy au maarufu Sean Puff Combs, na urafiki wao ulianzia hapo. Katika kipindi hiki Zip na P Diddy walikuwa ni marafiki sana, lakini Keefe D pamoja na P Diddy walikuwa ni watu ambao ndo wamefahamiana kwa mara ya kwanza, na Keefe D alikuwa anamuona P Diddy kama kijana ambaye ndio anaanza biashara zake. Kwa hiyo alikuwa anachukulia kama ni kijana ambao wanamboost namna fulani. Baada ya miezi kadhaa, P Diddy alimtafuta Keefe D kwa ajili ya kumuomba aweze kumkodishia gari lake kwa ajili ya kushutia nyimbo ya Usher Raymond iliyokuwa inafahamika kama You Can Get With It, na kumkodishia gari kwa kiasi cha dola 2400. Kwa hiyo kama ukiangalia nyimbo hiyo ya Usher Raymond ambayo inafahamika kama You Can Get With It, gari ambalo linaonekana ni gari la Keefe D ambalo P Diddy alilikodisha kwa Keefe D kwa kiasi cha dola 2400. Kwa hiyo urafiki wao ndipo ulipokuwa zaidi katika kipindi hiki. Na mwezi wa 12 mwaka 1995, Keefe D alipoenda kumtembelea Zip huko East Coast, aliweza kumwalika kwenye show iliyokuwa inafahamika kama Summer Jam, na katika show hiyo Suge Knight pia alikuwepo. Suge Knight alikuwa ni gangster naye pia alikuwa ni muuza madawa, lakini pia alikuwa ni mbabe sana. Lakini pia Suge Knight alikuwa ni meneja wa msanii maarufu pia ambaye alikuwa anafahamika kama 2pac, ambaye alikuwa na bifu na Notorious B.I.G. Mpaka kipindi hiki walikuwa ni marafiki, lakini baada ya show za awadi kufanyika baadaye, 2pac aliweza kupata tuzo chini ya Suge Knight, na Suge Knight aliweza kwenda kupokea tuzo hiyo, na alipoenda kupokea tuzo hiyo aliongea maneno ya kuikashifu lebo ya P Diddy na kusifia lebo yake ya Death Row na kusema kwamba msanii yoyote ambaye anataka kupata mafanikio anatakiwa kwenda kwenye lebo yake ili aweze kupata mafanikio. Kwa hiyo toka kipindi hicho bifu ya lebo hizo mbili ndipo ilipopamba moto zaidi. Bifu hii ilichukua sura mpya tarehe 23 mwezi wa 9 huko Atlanta, baada ya wasanii wa lebo hizi mbili kupanda kwenye jukwaa moja, na baadaye Suge Knight aliweza kumvamia P Diddy na kumshambulia na kumpa kichapo sana. Inafahamika kwamba Suge Knight alikuwa ni mbabe na mtu wa kutoa kichapo, kwa hiyo P Diddy aliweza kupokea kichapo, na baada ya hapo kuliibuka fujo kubwa sana, na fujo hii ilipelekea kifo cha rafiki wa karibu wa Suge Knight ambaye anafahamika kama Big Jack. Haijulikani ni nani alimuua rafiki yake huyo na Suge Knight, lakini taarifa zilizozagaa katika kipindi hicho iliaminika kwamba mtu aliyemuua huyo rafiki wa Suge Knight alikuwa anatoka katika kundi la Bad Boys. Kesho yake P Diddy aliwasiliana na Zip na kumtafuta Keefe D ili waweze kukutana kuongelea swala hilo. Inasemekana P Diddy alikuwa amezungukwa na mabodyguard ambao walikuwa ni wanajeshi wa staff, walikuwa wamevalia kama CIA kwa ajili ya kumlinda, akiogopa kitu ambacho Suge Knight anaweza kukifanya. Kwa hiyo baada ya Keefe D kwenda kwa P Diddy, baadaye P Diddy, Zip pamoja na Keefe D waliweza kuondoka na kwenda klabu, na huko ndipo P Diddy alipotoa ofa ya dola milioni 1 kwa ajili ya kumuondoa Suge Knight pamoja na 2pac. Katika kipindi hiki 2pac alikuwa ameachia nyimbo yake ambayo inafahamika kama Hit 'Em Up, ambayo katika nyimbo hiyo alimtukana P Diddy, alimtukana B.I.G, lakini pia alitukana lebo ya Bad Boys pamoja na watu wote wa East Coast. Kwa hiyo naye pia aliingia kwenye mpango huo wa kupotezwa. Kwa hiyo Keefe D aliweza kumuelezea 2pac na kusema kwamba alimuona kama mtu ambaye hakuwa na tatizo lolote zaidi ya kutafuta kiki ili aweze kuita, hakuwa serious na mambo ambayo alikuwa anayaongea. Kwa hiyo hakuona sababu ya kuweza kufocus kwa ajili ya kumuondoa kipindi kile. Lakini kumbuka kwamba huyu Keefe D alikuwa na binamu yake alikuwa anafahamika kama Orlando Anderson. Huyu Orlando Anderson ni kijana ambaye alikulia mikononi mwa mama yake pamoja na bibi yake, lakini huyu Orlando Anderson pia alikulia kusini mwa Compton huko California, huku akizungukwa na familia kubwa akiwemo Keefe D. Kwa hiyo Keefe D alikuwa ni binamu yake ambaye alikuwa anakaa jirani yake. Kwa upande wa 2pac kipindi hiki baada ya kukamatwa na kufungwa jela, Suge Knight alienda kumtoa jela kwa dhamana ya hela nyingi sana, na alipomtoa huko jela aliweza kumsaini kwenye lebo yake ili aweze kurudisha zile hela ambazo alizitumia kwa ajili ya kumtoa kule jela na kumfanya kuwa mmoja ya genge lake la Death Row na kuachia albamu ambayo ilimfanya aweze kuwa maarufu sana katika kipindi hiki. Orlando alikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa wanamfuatilia sana 2pac katika kipindi hiki. Orlando akiwa shule alianza kujihusisha na magenge ya kiuni na kujikuta akiingia kwenye biashara za binamu yake Keefe D na kuanza kutengeneza jina huko mtaani kama ilivyo kwa ndugu yake. Kijana huyu alikuwa na watoto watatu ambao aliwapata toka kwa mke wake ambaye alimpata wakati anasoma elimu yake ya juu, pamoja na mtoto wa nje ya ndoa aliyempata toka kwenye mahusiano yalikuwa amepita. Kwa hiyo katika kipindi hiki Orlando alikuwa ni mwanachama wa Crips Gang na kuwa sehemu ya genge la Binamu yake huyo Keefe D. Na ilikuwa ni kawaida kwa magenge tofauti tofauti kuwa na bifu na kupigana na vitu vingine. Na siku moja Orlando akiwa kwenye mall iliyokuwa inafahamika kama Kenwood Center alikutana na kijana ambaye alikuwa amevaa cheni iliyokuwa imeandikwa Death Row, na kuchukulia kama kitendo kile ilikuwa ni kama dharau kwa sababu amevaa cheni hiyo akiwa mtaani kwao. Orlando pamoja na kundi lake waliweza kumvamia huyo kijana na kumpiga, na aliweza kuikata cheni ile na kuondoka nayo. Kijana alikuwa amevaa cheni hiyo alikuwa anafahamika kama Trayvon Traylane. Huyu ni msanii ambaye alikuwa chini ya lebo ya Death Row iliyokuwa inamilikiwa na Suge Knight, na cheni ile ilikuwa ni zawadi toka kwa Suge Knight. Kitendo hicho ambacho Orlando alikifanya ilikuwa ni kama dharau kubwa sana kwa Death Row pamoja na Suge Knight pamoja na 2pac. Wiki tatu baadaye kwenye pambano la Tyson, 2pac pamoja na genge lake waliweza kuhudhuria pambano hilo. Lakini katika ukumbi huo Keefe D, Orlando pamoja na kundi lao la Crip Gang nao pia walikuwemo ndani ya ukumbi huo. Wakati Orlando akiwa anazunguka katika ukumbi huo huku akiwa ameivaa cheni hiyo bila kujua kwamba cheni ile ilikuwa ni mali ya kundi hatari la Death Row. Kwa bahati nzuri Traylane aliweza kumuona Orlando na akaweza kumuona pia akiwa ameivaa ile cheni. Baada ya kumuona aliweza kwenda kwa 2pac pamoja na Suge Knight na kumwambia kwamba yule jamaa aliyemvamia na kuichukua cheni yake ile amemuona kwenye ukumbi huo akiwa anazunguka na cheni ile. Baada ya kusikia hivyo, 2pac pamoja na Suge Knight waliweza kutoka pale na kuweza kumtafuta kijana huyo na kuweza kumvamia na kumpa kichapo kikali sana, lakini kitendo hicho kiliweza kuonekana kwenye kamera za ukumbi huo. Kwa hiyo tukio hilo liliweza kuwa maarufu sana katika kipindi hicho. Baada ya kumpa kichapo waliweza kuondoka katika ukumbi huo, maana tayari pambano la Tyson lilikuwa limeisha, na Keefe D pamoja na kundi lake baada ya kupata taarifa kwamba binamu yake amevamiwa waliweza kukimbia na kuweza kuwahi katika tukio hilo, lakini walikuta genge la Death Row limeshaondoka. Kitendo hicho kiliweza kumkwaza sana Keefe D na kuona kama amedharauliwa, na kama wataweza kuacha jambo hilo liweze kupita itakuwa ni dharau kwake pamoja na kwa genge lake la Crips Gang, na kitendo hicho kitafanya watu waone kwamba genge hilo ni dhaifu na watatumia nafasi hiyo kuwa wanawashambulia genge hilo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima watume message kwamba wao sio watu wa kuchukuliwa poa. Wakati wanafikiria nini cha kufanya, Zip aliweza kuona upenyo kupitia jambo hilo na kuweza kumuita Keefe D kwenye gari lake, ambapo ndani yake alikuwepo Foxy Brown, msanii huyu wa kike, na waliweza kumshusha yule msanii, na Keefe D aliweza kuingia ndani ya gari lile na kuweza kuzungumzia tukio hilo, na Zip aliweza kumkumbusha dili ambalo alikuwa amepewa na P Diddy na kumwambia kwamba huo ndio muda wa kuchukua hela ambazo walikuwa wameahidiwa na P Diddy. Zip aliingia kwenye sehemu ya chini ya gari ambapo alikuwa ameficha bastola yake na kuitoa na kumpa Keefe D na kushuka kwenye gari ile na kumpisha Foxy Brown. Foxy Brown akaweza kuingia ndani na yeye akaweza kuondoka katika eneo lile kurudi katika kundi lake la Crips Gang. Alipofika kwenye gari lao ambalo Orlando na wenzake walikuwa wamekaa, Keefe D aliweza kupanda kwenye gari hilo siti ya mbele, huku gari hilo likiwa linaendeshwa na Terrence Brown na nyuma akiwemo Orlando pamoja na DeAndre Smith. Keefe D aliweza kutoa bastola ile na kuwakabidhi waliokuwa wamekaa nyuma ya gari hilo. Inasemekana kwamba Orlando ndiyo aliipokea bastola hiyo. Kwa hiyo mpaka muda huo walikuwa wameshapata taarifa kwamba 2pac na wenzake wameelekea kwenye klabu ya 662, na wao wakaamua kuelekea kwenye klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kumsubiria 2pac aweze kutoka ili waweze kumshuti. Walikaa ndani ya lisali moja na nusu bila 2pac kutokea na kuamua kwenda jirani kwenye supermarket kwa ajili ya kwenda kununua vinywaji. Walipotoka njiani waliona gari la kifahari likipita huku watu wakipiga kelele, na juu ya gari hilo kwenye bonnet kulikuwa kuna uwazi ambao 2pac alikuwa ametoka na kuwapungia watu mkono. Baadhi ya mashabiki zake waliweza kupiga kelele na kelele hizo zilisababisha Orlando pamoja na Keefe D kuweza kuzisikia Na kumwona 2pac akiwa anajinafasi pamoja na mashabiki zake. Baada ya kumuona, walianza kumfuata taratibu mpaka gari liliposimama kwenye foleni za mataa, na wao waliweza kusogea taratibu mpaka pembeni ya gari la 2pac na kulisogeza taratibu upande wa nyuma wa gari lao ukawa sawa sawa na upande wa siti ya mbele ambapo 2pac pamoja na B.I.G walikuwa wamekaa. Orlando alitoa bastola upande wake wa nyuma na kumshuti 2pac, huku baadhi ya risasi zikimkosa kosa Suge Knight na kumpata 2pac. Inasemekana kwamba risasi hizo ziliharibu vibaya sana mapafu ya 2pac na kusababisha kuvuja damu nyingi na kukimbizwa hospitalini. 2pac aliweza kukaa hospitalini zaidi ya siku 6, lakini ndani ya siku hizo 6 alikuwa hawezi kujitambua, kwa hiyo hakuweza kuongea chochote. Greg Kading, huyu ni polisi ambaye ndiye alikuwa anafuatilia kesi hiyo, aliweza kusema kwamba baada ya taarifa hizo kuzagaa, P Diddy aliweza kumpigia simu Keefe D na kumuuliza kama ni wao ndio wamepiga tukio hilo na kumwambia kwamba ndio wao. Kwa hiyo inasemekana kwamba P Diddy alitoa kiasi cha dola milioni 1 na kumpa yule gangster ambaye anafahamika kama Zip, lakini inasemekana kwamba hela hizo hazikumfikia Keefe D na kusababisha utata mkubwa sana kati yao. Katika kipindi hiki vita ya magenge haya mawili iliibuka na watu waliweza kuuana sana kwa visasi, kitendo ambacho kilisababisha serikali waamue kuingilia kati. Na usiku wa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1996, polisi zaidi ya 300 waliweza kuvamia kwenye mitaa ya Compton na kuwakamata watu ambao walikuwa wanashukiwa kuuza madawa ya kulevya pamoja na viongozi wa magenge ya kiuni akiwemo Orlando pamoja na wenzake. Orlando alikuwa anatuhumiwa kwa mauaji ya kijana mwingine, mauaji ambayo yalitokea kwenye klabu moja huko Compton. Na kwenye mahojiano hayo aliweza kuulizwa maswali kuhusiana na 2pac, na baada ya kuonyesha ushirikiano polisi waliweza kumwachia huru kwa makubaliano ambayo hayakujulikana. Lakini pia katika kipindi hiki Suge Knight alikuwa anashutumiwa kwa kumshambulia Orlando pale bar, na mtu pekee ambaye ilionekana kama angeweza kumuokoa Suge Knight asiweze kutumbukia katika kifungo hicho alikuwa ni Orlando. Kwa hiyo Suge Knight aliweza kumfuata Orlando na kumlipa kiasi cha dola 60,000 ili aweze kumtetea mahakamani ili asiweze kutumbukia katika kifungo hicho, na Orlando alifanya hivyo. Aliweza kumtetea Suge Knight na kusema kwamba Suge Knight alikuwa anamsaidia kuwatoa watu ambao walikuwa wanamshambulia, lakini ushahidi huo haukusaidia chochote, maana video ilikuwa inaonyesha jinsi Suge Knight alivyomshambulia Orlando na kuhukumiwa kifungo cha miaka 9, ikionekana kwamba kipigo kile ndo kilipelekea 2pac baadaye kupigwa risasi na kufariki. Kitendo hichi kilifanya watu waamini kwamba Suge Knight ana uhusiano na watu waliomuua 2pac. Kwa hiyo kitu ambacho kilishangaza katika kipindi hichi ni kwamba Orlando badala ya kuendelea na maisha yake alifungua kesi ya madai kutokana na shambulio alilofanyiwa na 2pac ile siku ya kifo chake, na kitendo hicho kilipelekea Orlando aweze kulipwa zaidi ya dola 78,000. Siku ambayo makubaliano haya yalihitimishwa ilikuwa ni siku ambayo walikuwa wanamzika bibi yake, wakati nyumbani kwao kukiwa na watu wengi ambao wamekuja kushiriki msiba wa bibi yake. Orlando pamoja na rafiki yake waliweza kutoka na kuelekea jirani, sehemu ambapo kulikuwa na sheli pamoja na car wash. Kwa hiyo ni kama walikuwa wameenda kama kuosha gari yao au kuweka mafuta. Katika sehemu hiyo inasemekana kwamba kulikuwa na jamaa ambaye Orlando alikuwa anamdai. Kwa baada ya Orlando kumuona, aliweza kumfuata na ugomvi ukazuka. Kwa hiyo kitendo hicho kilipelekea kurushiana risasi na watu watatu kati ya wanne waliokuwepo mahali pale waliweza kupoteza maisha, akiwemo Orlando Anderson. Baada ya kifo chake kulizuka na uzushi kwamba huenda ilikuwa ni kisasi, lakini wengine wakasema ndio ilikuwa maisha ya magenge hayo ya kihuni, kwa sababu kipindi hicho mauaji ya kisasi yalikuwa ni mengi sana. Lakini baadhi ya watu walisema kwamba kitendo cha Orlando kuchukua hela kwa familia ya 2pac kiliwakwaza genge la 2pac na kwenda kumshambulia na kuweza kutengeneza mazingira ya kumuua. Lakini baadhi ya watu wakadai ilikuwa ni sehemu ya magenge na vitu vingine. Kwa hiyo swala la Orlando kuhusishwa na kifo cha 2pac lilianza kukosa nguvu na maisha mengine yakaendelea, huku baadhi ya watu wengine wakiendelea kuhusishwa na kifo cha 2pac. Polisi watatu ambao wanafahamika kama Timothy Brennan, Greg Kading pamoja na Robert Ladd bado walikuwa na kazi ya kufuatilia kuthibitisha kama Orlando alihusika au kuna mhusika mwingine ambaye alihusika na kifo cha 2pac. Ikasemekana kwamba kuna watu ambao wanatoa hela kwa polisi ili kuizima kesi hiyo, na watu hao ndio inasemekana kwamba walikuwa nyuma ya kifo cha 2pac. Kwa hiyo toka kipindi hiki uchunguzi uliendelea na hakuna ambaye alikamatwa, na hatimaye kesi ya 2pac ikafifia, huku zikibaki conspiracy nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea mtaani. Swala hili lilikuwa kimya mpaka mwaka 2009 Keefe D baada ya kukamatwa kwa kesi ya madawa ya kulevya na kukabiliwa na kifungo cha maisha. Polisi waliamua kuingia naye makubaliano ya kuelezea kila kitu kilichotokea siku ya kifo cha 2pac. Uchunguzi wa 2pac ulizuka upya baada ya kifo cha Biggie kutokea, huku baadhi ya watu wakihusishwa na kifo cha Biggie kutokana na kulipiza kifo cha 2pac. Kwa hiyo kitendo hicho kikafanya polisi waanze kufuatilia kifo cha 2pac na Biggie kwa pamoja, na kujikuta wakirudi katika maelezo ya Orlando na kugundua kwamba Keefe D kuna kitu ambacho anajua kuhusiana na kifo cha 2pac. Kwa kitendo hicho kilifanya polisi waanze kumfuatilia Keefe D na kugundua kwamba Keefe D anafanya biashara ya madawa ya kulevya na kukusanya ushahidi ambao ungeweza kumpeleka jela miaka mingi sana. Kwa hiyo mwaka 2009 walikamilisha ushahidi huo na kuweza kumkamata na kumshtaki kwa kesi ambayo angeweza kupokea kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo kitendo hicho kikafanya Keefe D pamoja na polisi yao waweze kuingia makubaliano yanayofahamika kama Proffer Agreement, ikiwa na maana kwamba kila kitu ambacho ataongea katika mazungumzo yao kama kitakuwa ni cha kweli, hata kama yeye anahusika kwenye tukio hilo, polisi hawataweza kutumia maneno yake kwa ajili ya kumshtaki. Lakini kwa mujibu wa Proffer Agreement, kama ataenda kuongea maneno hayo nje ya pale, basi ataweza kukamatwa na kufunguliwa mashtaka. Makubaliano haya ni tofauti na immunity agreement ambayo yenyewe yalikuwa yanamruhusu hata aongee sehemu yoyote hata baada ya kutoka katika mahojiano hayo. Kwa hiyo huenda yeye alichanganya kipindi hiki akahisi kwamba yeye amepata immunity agreement, kwamba yanampa uhuru wa kuongelea story hiyo bila kushtakiwa, lakini yeye alikuwa na Proffer Agreement, ndio maana ilisababisha mpaka akakamatwa. Kwa hiyo kipindi hiki cha mwaka 2009 Keefe D alikuwa na miaka 40 na, lakini pia alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo hakutaka kumalizia maisha yake gerezani huku akiwa na ugonjwa huo wa kansa. Kwa hiyo akaamua kuweza kufunguka kila kitu. Keefe D baada ya kuongea kila kitu alipotea kwa muda na kuishi maisha yake ya kimya kimya. Kumbe katika kipindi hiki alikuwa anapambana na ugonjwa wa kansa, na ugonjwa wa kansa ulikuwa umefika katika stage ambayo sio nzuri, na kila mmoja ambaye alikuwa naye kipindi cha nyuma alikuwa amemtelekeza katika kipindi hiki na kufanya aweze kukosa hela za matibabu. Na mwaka 2019 akaona njia pekee ya kuweza kupata hela ni kuandika kitabu kinachozungumzia kuhusiana na kifo cha 2pac na uhusika wake kwenye mauaji hayo, akiamini kwamba ana makubaliano na polisi ya kutofungwa hata kama akizungumza. Kumbe makubaliano yake yalikuwa ni Proffer Agreement, ikimaanisha kwamba alikuwa analindwa kutokana na maneno aliyozungumza kwenye mahojiano yao tu, na sio immunity agreement ambayo ingempa ulinzi hata kama angeongea baada ya kutoka kwenye mahojiano. Kwa hiyo baada ya kuzungumza aliweza kupata hela, lakini pia aliweza kupata umaarufu na kitabu chake kiliuza sana sana sana. Kwa hiyo alirudi katika maisha yake ya kawaida na kupata hela ambazo zilimsaidia kupata matibabu na kurudi katika maisha ya starehe ambayo alikuwa anaishi hapo zamani. Keefe D alinogewa na kuanza kufanya interview ambazo zilimsababisha aweze kupata hela nyingi na ziliweza pia kumsababisha aweze kupata umaarufu mkubwa sana katika kipindi hiki ambacho mitandao ya kijamii imekuwa maarufu sana. Kitendo hicho kilifanya watu waanze kuhoji, inakuwaje polisi hawamkamati Keefe D licha ya kutoa ushahidi mkubwa kiasi hicho? Hatimaye mwaka huu wa 2023 mwezi wa 9 tarehe 29 polisi walivamia nyumbani kwake na kumkamata na kumfungulia mashtaka huku akiwa na miaka 60. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Keefe D ana miaka 60 huku akiwa ndio mtu pekee aliyebaki hai mpaka hivi sasa kati ya watu ambao walikuwa kwenye lile gari siku ya kumshambulia 2pac. Kwa hiyo mtu pekee ambayo ameingizwa katika matatizo makubwa kutokana na story ya Keefe D ni P Diddy peke yake.
Maana kwa mujibu wa Keefe D anasema kwamba yeye P Diddy ndio mtu ambaye alitoa hela kwa ajili ya kuliwezesha tukio hilo. Inaaminika kwamba kesi hii ilikuwa imezikwa kwa sababu ya kumlinda P Diddy, kwa sababu alikuwa anawalipa hawa polisi ambao walikuwa katika kesi hii. Lakini wengine wanasema kwamba hii kesi imerudi hivi sasa kwa sababu wale wote ambao walikuwa wanapewa hela katika kipindi hichi wote wamestaafu, na ndio maana kesi hii imeweza kufufuliwa upya. Lakini wengine wanasema kwamba kitendo cha Keefe D kunyimwa dola milioni 1 na yeye kuwa mtu ambaye ndiye anasumbuliwa sana na polisi na sio P Diddy, na P Diddy kufanikiwa sana kimaisha hivi sasa bila kumkumbuka kipindi hiki ambacho alikuwa anaumwa, akaona haina haja ya kuendelea kumlinda zaidi ya kumchomesha. Kwa hiyo ndio maana mpaka hivi sasa Keefe D ameamua kufunguka. Kwa hiyo njia pekee ilikuwa ni either P Diddy ampe hela ili aweze kutibu ugonjwa wake pamoja na matatizo yake, au aweze kulisanua wapotee wote. Wengine wanajiuliza kwamba kama Keefe D aliongelea kesi hii kwa zaidi ya miaka 4, kwa nini wamemkamata hivi sasa? Au kukamatwa kwa Keefe D ni moja ya sababu ya kumnyamazisha ili asiendelee kumchafua P Diddy. Haijajulikana ni nini ambacho kinaendelea, lakini inasemekana kwamba kitendo cha Keefe D kukamatwa kimemletea matatizo makubwa sana P Diddy pia, kwa sababu story iliyomfanya aweze kukamatwa, kama polisi wamekubali kwamba story hiyo ni ya kweli, inamaanisha kwamba hata kipengele ambacho kinaelezea kwamba Keefe D amemuua 2pac kwa ajili ya fedha alizopewa na P Diddy, basi polisi nao pia watakuwa wamekubaliana na issue hiyo. Kwa hiyo kitendo hicho kinamfanya pia P Diddy aweze kukamatwa. Ni nini ambacho kitaendelea? Endelea kufuatilia Tricod Media, tutakuletea zaidi story hizi ambazo zinaendelea hivi sasa. Mimi ni Joseph Skill na hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.